Habari wapendwa, karibu tena katika YouTube channel yangu, na leo tena nimekuja na limbwata pambe kabisa, limbwata bulbul, limbwata la kutumia yai kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Kama wewe mgeni katika akaunti yangu hii ya Cute Flora, tafadhali naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele inayotokea baada ya kumaliza kusubscribe. Weka katika sehemu iliyoandikwa all ili ninapoposti video unakuwa kwanza kabisa kuona video zangu. Like video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Leo nimekuja na limbwata pambe kabisa, limbwata bulbul, limbwata shata shata, limbwata hili la kutumia yai ni zuri sana. Mfanye huyo uliokuwa naye akuwaze, akufikilie wewe wakati wote, muda wote kwa kutumia limbwata hili. Je, unasubiri nini? Kabla ya kuweza kutengeneza limbwata letu hili, hakikisha kwamba unaamini na kujua kwamba limbwata hili litakusaidia, ndipo ambako wewe utaendelea kutengeneza limbwata hili. Kama utakuwa hauamini, kama utakuwa na wasiwasi na limbwata lako hili, tafadhali usijaribu wala usitumie limbwata lako hili. Hebu endelea kuangalia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi jina langu naitwa Cute Flora. Tuendelee sasa. Kabla ya kutengeneza limbwata lako hilo, unatakiwa kuwa na vifaa maalum ambavyo utavitumia. Cha kwanza kabisa, utatakiwa kuwa na ganda la yai. Cha pili, unahitajika kuwa na mdarasini, na hakikisha kuwa na mdarasini wa unga. Cha tatu, hakikisha kuwa na asali kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, na hii ndiyo asali yangu. Na pia unahitajika kuwa na karatasi. Kwa karatasi napendekeza zaidi ukatumia karatasi yoyote ambayo haina maandishi yoyote na pia ambayo haina alama yoyote. Wazungu wanaita plain paper. Kwa hiyo utatafuta plain paper au wengine wanaita rim. Wale ambao wako shule nadhani watakuwa wameelewa. Baada ya kupata karatasi chako hiko, hakikisha karatasi yako hiyo sio kubwa sana, iwe ndogo kabisa ya size ya kati tu. Baada ya kumaliza hapo sasa, vifaa vyetu kama jinsi ambavyo unavyoona hapa katika video yangu, hivi ndio vifaa ambavyo utavitumia leo kwa ajili ya huyo mwenza wako. Kama mpenzi wako yuko mbali au mpenzi wako yuko karibu, tafadhali tumia limbwata hili, litakusaidia sana. Je, unasubiri nini mpenzi wangu? Hebu endelea kuangalia na ujue namna ya kutengeneza limbwata lako hili ukiwa nyumbani kwako. Unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja. Kwanza kabisa utapasua yai lako, na baada ya kumaliza kupasua hilo yai lako, hakikisha kutoa lile yai lako kwa ndani kwa katika nyumba hiyo ya yai lako, kwa sababu unapasua yai lako, na baada ya kulipasua yai lako hakikisha kwamba pindi unapopasua unapasua kitobo ambacho sio kikubwa sana, utapasua kitobo ambacho ni kidogo zaidi. Na hakikisha hiko kitobo ambacho utakuwa unapasua ni kitobo ambacho kitaweza kufanya hilo yai lako kuweza kupita kutoka katika hiyo nyumba ya yai lako, kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo ninavyojaribu kulitoa yai langu hili. Baada ya kumaliza kutoa yai lako hilo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi nilivyotoa, hakikisha unatoa kabisa, yani unafanya yai lako hilo linakuwa limekauka, ganda lako hilo la yai linakuwa limekauka. Na cha pili, hakikisha kwamba unafanya hiyo juisi ambayo iko ndani ya yai lako, yani iko kiini ambacho kiko ndani ya yai lako kimekwisha kabisa. Na kama hilo yai lako utaona kwa nje lina unyevunyevu au lina hali yoyote ya maji, unachotakiwa kufanya ni kutafuta kitambaa, au unaweza kutumia tissue, au unaweza kutumia kifaa chochote kile ambacho uko nacho kwa ajili ya kuweza kulifuta vizuri kabisa, ili kusudi yai lako hilo liweze kuwa kavu. Guys, hakikisha unafanya hivyo. Baada ya kumaliza kupata yai lako hilo limekuwa kavu, chukua yai lako weka pembeni na baki na nyumba ya yai lako. Kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi nilivyobaki na nyumba ya yai langu. Je, kinafuatia kitu gani? Kinachofuatia sasa, utachukua karatasi yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, na baada ya kumaliza kuchukua karatasi yako, utachukua peni yako. Na kwa peni unaweza pia ukatumia peni nyeusi au pia unaweza ukatumia peni ya blue, inategemea na wewe mwenyewe huko uliko aina gani ya peni ambayo uko nayo.
Na baada ya kumaliza kupata hiyo peni yako na karatasi yako hiyo, andika jina la mwenza wako katika hiyo karatasi yako. Hata kama yuko mbali pia unaweza ukaandika katika karatasi yako hiyo, na kama pia yuko karibu unaweza pia ukaandika hivyo hivyo katika hiyo karatasi. Kwa hiyo hakuna cha kusubiri, hebu anza na pia utajua kitu gani ambacho kinachofuatia. Andika jina la huyo mpenzi wako mara tatu au pia mara tano, inategemea na wewe mwenyewe jinsi ambavyo utakavyoamua. Tunasemaga mara tano kwa sababu namba tano ni namba nzuri sana, namba ambayo iko na bahati. Na baada ya kumaliza hapo, utahitajika kukunja karatasi yako hiyo kidogo kidogo, yani kuikunja iweze kuwa ndogo kabisa, au wengine wanasema kawe kembamba kabisa, ambako kataweza kupita katika hilo yai lako. Chukua hiyo karatasi yako, na baada ya kuchukua hiyo karatasi yako, hakikisha dumbukiza hiyo karatasi yako hiyo katika hilo yai lako, kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi nilivyodumbukiza. Na baada ya kumaliza kudumbukiza hapo sasa, kinachofuatia sasa utachukua asali kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Pili utakapokuwa unachukua asali yako hiyo, utaanza kuongea vile ambavyo wewe unataka. Utaweka asali yako, utasema kama asali ilivyokuwa tamu, basi huyu fulani bin fulani anione mtamu hivyo hivyo kama ilivyokuwa asali. Na kama asali hii itakuwa ni chungu, basi na mimi anione mchungu. Hakikisha pindi unavyoongea huku ukiwa unaweka asali yako hiyo ni kwamba unaongea maneno yako yote ambayo yako katika moyo wako, na ni maneno mazuri tu peke yake. Na baada ya kumaliza kuweka asali yako hiyo ya kutosha kabisa, hakikisha kujaza hiyo nyumba yako ya yai asali kibao, yani asali full katika hiyo nyumba yako ya yai lako. Na baada ya kumaliza kuweka asali yako katika hiyo nyumba ya yai lako, kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo nilivyoweka katika nyumba ya yai langu, kinachofuatia sasa utalishika yai lako hilo na utaendelea kuongea. Na baada ya hapo chukua mdarasini wako, na baada ya kumaliza kuchukua huo mdarasini wako, chukua mdarasini size ambao unataka wewe. Unaweza ukaweka mdarasini kijiko kimoja, vijiko viwili au pia vijiko vitatu. Chukua mdarasini wako taratibu kabisa, na baada ya hapo uchukua huo mdarasini wako na uweke katika hiyo nyumba ya yai lako, huku ukiwa unamuita jina lake na kusema kwamba kama jinsi mdalasini ulivyokuwa unapendwa, unanukia vizuri na huwa unaita mapenzi na mtu ambaye umpendaye, basi naeka mdalasini wangu huu katika yai langu hili ili kusudi niweze kumuita huyu nimpendaye, huku ukiwa unamtaja jina lake mara tatu. Kama huyo mpendaye jina lake anaitwa Cute Flora, usisahau kumuita Cute Flora, Cute Flora, Cute Flora mara tatu. Baada ya kumaliza kuweka mdalasini wako huo katika hiyo yai lako, shika yai lako hilo vizuri kabisa. Na baada ya kushika yai lako hilo vizuri kabisa, anza kuongea vile ambavyo wewe wataka. Je, unataka nini? Kama unataka huyo uliokuwa naye akufikirie, akuwaze, akupende, hakikisha unaongea vile ambavyo wewe wataka. Na hii itakusaidia sana. Kama yuko mbali au yuko karibu, atakuwaza na atakufikiria wewe wakati wote, muda wote. Na baada ya kumaliza kuongea maneno yako yote ambayo unayataka, huku ukiwa unaendelea kumuita jina lake na kusema kwamba umeshamdhibiti, umemweka humu katika yai lako. Na baada ya kumaliza hapo sasa, utakuwa umemaliza kunuia yai lako hilo, na yai lako hilo litakuwa tayari, au limbwata lako hilo litakuwa tayari kwa ajili ya kufanya kazi. Je, limbwata lako hili unafanya siku gani? Kwa wale ambao wanahitaji kuniuliza limbwata lako hili unafanya siku gani, mimi napenda kuambia hivi, limbwata hili unaweza ukafanya Jumatatu, au pia unaweza ukafanya Jumatano, Alhamis, pia unaweza ukafanya Jumanne jioni, na pia usisahau Ijumaa au Jumamosi. Limbwata hili ni zuri sana. Je, ni muda gani ambao ni mzuri zaidi kwa ajili ya kutengeneza limbwata lako hili? Muda wa kuweza kutengeneza limbwata lako hili utalitengeneza muda wowote ule, ila pia unaweza ukalitengeneza mapema tu pale ambako utakapokuwa umeamka asubuhi, au pia unaweza ukafanya jioni Kwa wale ambao watafanya siku ya Jumanne au siku ya Jumapili. Tukumbuke kwamba hakikisha katika limbwata lako hili unaongea vizuri kabisa na unaongea vile ambavyo wewe wataka na unaongea vile unataka limbwata lako hilo liweze kufanya kazi. Na baada ya kumaliza kuongea maneno yako hayo, limbwata lako hilo litakuwa liko tayari kabisa. Tukumbuke kwamba kwa wale wanawake ambao wako katika siku zao, najua mnataka kuniuliza, si ndio eh? Kama uko katika siku zako, tafadhali naomba usijipe mawazo sana. Limbwata hili unaweza ukalifanya pindi ukiwa kwenye siku zako, au pia ukiwa hauko kwenye siku zako unaweza ukafanya limbwata hili. Limbwata hili analifanya mwanamke pamoja na mwanamme. Mtu yeyote yule anaweza kufanya limbwata lake hili. Baada ya kumaliza kunuia na kufanya vile ambavyo unavyotaka, kama utakuwa una sehemu ambako kuna maua, chukua hiyo yai lako na kuweka sehemu ambako lina yenye maua au sehemu ambayo inanukia vizuri kabisa, na huku ukiwa unasema kama jinsi ua hili litakavyokuwa linakuwa, basi na hayo mapenzi yako kwake au mapenzi yake kwako yakuwe hivyo hivyo, na akuwaze na kukufikiria wewe wakati wote, muda wote. Tafadhali pia unaweza ukaiacha katika nyumba yako, kama hiyo nyumba ya ile yako likiwa kavu, na huku ukiwa kila siku unaongea kwa muda wa siku 3 mpaka siku 7, na baada ya hapo utaenda kuliweka sehemu ambayo iko na garden au sehemu ambayo iko na maua mazuri sana ambayo yananukia. Usisahau kwamba limbwata hili ni zuri sana na limbwata hili litakusaidia sana. Mambo ni bulbul. Kama utakuwa unaamini mambo ni pambe, mambo ni mazuri, na limbwata hili litafanya kazi kwako wewe. Kama ulikuwa hausadifu, hebu jaribu sasa, alafu utajionea wewe mwenyewe huko uliko. Ni hivyo tu ndugu zanguni. Je, wewe ni mgeni katika akaunti yangu hii ya Cute Flora? Kama jibu ni ndio, hebu subscribe. Shika maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, na baada ya hapo usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe, ili ninapoposti video unakuwa namba moja kuona video zangu. Like video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau guys kucomment chini kabisa katika comment section kama utakuwa una swali au pia kama unahitaji mimi ni posti limbwata gani. Tusisahau kwamba kufanya malimbwata sio lazima. Kwa hiyo ukiona ya kufai, tafadhali usicomment chini hapo. Tutaonana video inayokuja. Kwa leo naomba niishie hapa. Bye bye.